Na kama kuna watu wanataka kuendelea kuaga, tunawapa nafasi waje waage na watu wao wengine ambao hawajamaliza kuaga. Tutatumia mechi ya kesho na wao watuletee watu wao tuwaage. Dada Deki, pila unakuagana, pila unakushukuru fans. Kesho tutawashukuru wananchi, wametupa ubingwa, wametuunga mkono, wamejaa viwanjani. Lakini Alhamisi inshallah, Mungu akitujalia, tunaruka saa 12 jioni kuelekea jijini Arusha kwenye fainali ya FA. Tunakwenda kucheza fainali ya FA. Coastal Union, ndugu zetu, rafiki zetu, tunawapenda sana, lakini bado mwaka huu tuna jambo letu. Tunajua wana ubora, ingawa katika ligi washatupa point 6 na bado hatuoni hiyo kwamba ni kigezo cha sisi lazima tushinde. Tunawaheshimu. Nilisema historia yao vizuri hapa Coast wakati tunajiandaa kucheza mechi ya ligi, lakini sisi tunataka kikombe. Hatuwezi kuharibu furaha ya wananchi. Yaani tuende Arusha tukaharibu furaha. Sasa mimi natarajia watu wa Arusha, Moshi, Manyara na wilaya zake waje kwa wingi kusupport wananchi tarehe 2 saa 10 jioni Jumapili saa 10 jioni ambayo itakuwa tarehe 3 tutarudi hapa. Inshallah tutarudi na kikombe chetu. Taangalia wananchi watatuelekeza vipi. Wakitaka irudiwe kama ile tutarudia, uwezo tunao. Sawa? Wao wananchi, sisi tunapokea maelekezo ya wananchi. Wakituambia rudieni, narudiwa. Na tutaifanya kuliko ile. Yanga tuna jambo dogo. Sasa wananchi watatuambia, Bumbuli utatupa maelekezo, wananchi huko wanasemaje site. Wakisema irudiwe tunarudia. Wakisema basi jamani, kuna watu watazimia, basi tutasema tutarudi nalo, lakini hatuwezi kulina, Mungu akajalia, hatuwezi kulina kombe kimya kimya. Hatuwezi. Na pia hatuwezi kupanda fuso wala kirukuu. Hatuwezi kulina kombe. Bora ukae nalo kwenye basi ulifumbate mwenyewe basi la kawaida. Yanga ishavuka ukaweka kombe kwenye fuso. Fanya kazi za kibwege hizo. Kwa hiyo kama ikirudiwa itarudiwa kweli. Na kama tukiamua kurudi Simba basi itakuwa na lile kombe, sio kama likae kwenye kigari cha mtu yote anakifanya. Yanga ishavuka. Inajua how to celebrate na trophy zake. Sawa? Asi inshallah ndugu zangu, niwashukuru tena na mimi na nyinyi kama tulivyokubaliana pamoja na mwenzangu Hassan, tutatafuta namna tukae, sababu kuna mengine mtahitaji kutushauri, sio tu kutuuliza maswali, lakini kutushauri kwa msimu ujao yanayopaswa kufanyika, mmeona nini? Najua miongoni mwenu wapo fans wa Simba, lakini nyinyi mnasimamia mpira wote. Mtatushauri kama wadau, kama wenzenu katika football. Kwa tafuta namna hapa tuangalie, tuandae angalau kalanchi hapa na nyinyi hapa, basi tukae tu au dina tufanye kidogo angalau mazungumzo mawili matatu, mtushauri idara ya habari, mtuelekeze. Mengine nyinyi mnayajua, sisi hatuyajui. Binadamu hamna anayejua kila kitu. Tunapokosea mtukosoe, msiache kutukosoa. Mtukosoe, tukosoeni. Mimi napenda sana watu wanaokosoa. Binadamu ili ukamilike na lazima ujiangalie kwenye kioo uone wapi unapoteleza ili uwe bora zaidi. Endeleeni kutukosoa. Endeleeni, yani msiache kutukosoa. Msiache kukosoa club, msiache kukosoa viongozi wake, msiache kupokea. Kosoeni kwa heshima. Kukosoa ndo kujenga. Shida ya ukosoaji wengine ni nongwa, maana unakuwa sio kukosoa tena, kwa kama vile huyo huyo tu mtu huyo huyo tu huyo huyo anakosea huyo huyo tu Hersi au Haji huyo huyo tu hawana jema au Yanga tu, sio sawa. Tukosoeni. Sisi sio malaika.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.